Kanipa jibu ili niulize swali. Hey, swali, swali. Hey, swali.
Tunakwenda hivyo.
Baba kaja na swali, mama kanipa jibu ili niulize swali.
Sasa unajua kwa kipande kidogo tulichomsikia Maria sisi hapa ametumia muda mwingi sana kuelezea kwa nini yeye katekwa. Yaani amejaribu kutoa sababu, yaani kwa nini kwa hali ilivyo.
Tutafsirie bwana. Sisi wa kumpitimbi.
Yeye anasema huu mwaka wa 2025 ni mwaka ambao una hamasa kubwa sana. Anasema watu wengi huko sasa hivi wamepata mwamko mkubwa, kwa hiyo mashaka ni makubwa kwa upande mwingine. Hivyo basi, na ndio maana katika miaka miwili hii kumekuwa na matukio endelevu ya watu kufanya nini? Kutekwa.
Kutekwa.
Na mwaka huu anasema kisiasa hali inaweza kuwa mbaya zaidi, kwa sababu kama nilivyosema mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo anatarajia kuona matukio haya ya utekaji yakifanya yakiongezeka yeye.
Ya utekwaji pamoja na la kwake.
Alafu akasema yeye amekuwa akipaza sauti sana kuhusu mambo mbalimbali, lakini zaidi kuhusu masuala ya utekaji. Akatolea mfano wa vijana wale waliotekwa, kwamba yeye, na ndio maana akasema amekuwa na taarifa nyingi.
Soka
Kwa hiyo ndio maana wale watekaji wake walikuwa na hamu sana na simu yake, pengine wakitaka kujua taarifa nyingi zaidi, pengine anazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana imefanya pamoja na mengineyo inawezekana.
Kwa hiyo watekaji walikuja kuteka simu.
Yaani Maria ameongea vitu vingi sana, lakini anazungukia pale pale kuhusiana na siasa Tanzania mwaka huu, na akasema kwamba na hili hashangai sana kwa sababu tarehe 7 amemsikia Musiba akisema kwamba anatakiwa itumike style ya Kagame, akamtaja yeye Maria na mwenzake Kabendera, anatakiwa watekwe Kagame style.
mwaka huu.
Sijui Kagame style ndio ipi?
Mimi hata sijui.
Unajua mimi.
Mimi nafikiri ndio, yaani anafanya reference Kagame. Unajua Kagame aliwahi kumchukua mbaba wake Dubai hapa.
Inavyosemekana.
Sio kama alimchukua. Yule bwana alikuwa yuko Marekani, akaambiwa kuna biashara Dubai. Akajichanganya akaenda kupiga Dubai, kumbe akakutana na watu wa Kagame. Wakampeleka Rwanda akamfunga jela. Nafikiri akatumia reference hiyo kwamba na wao wafanyiwe Kagame style. Sasa yeye kaamua kuita Kagame style, yani na kina Musiba na vitu kama hivyo. Kwamba kwa hiyo akatumia reference ya Musiba ile tarehe 7 hiyo. Alivyoongelea mambo hayo kwamba uende imechagiza yeye kufanya nini? Kuchukuliwa. Kwa hiyo kwa ufupi Maria ndio kisa chake kikubwa kwamba yeye ni mlengwa wa kisiasa, yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanatafutwa hapa Tanzania kutekwa. Ya Maria kaongea sana. Na kwa ufupi bila kutafsiri moja kwa moja ndio hicho alichokuwa anakiongea. Nadhani nafikiri umeelewa, na hata umesikia umegundua ndicho hicho akiongea.
Imeeleweka kabisa kabisa.
Kwamba kwa ufupi yani tunasema tuki contextually ndicho hicho kiongea zaidi Bibi Maria Sarungi mtekwa.
Mimi kama utanipa nafasi nitatamani sana hao ambao wanafuatilia mambo kwa kina waunde kidogo
Hebu nayo endelea. Unayo. Ndio. Ndio.
Tume.
katume fulani kutoka kwao huko. Unajua miaka ya nyuma hapa nchini hapa alitokea bwana mmoja nyakati za Nyerere huko akaanguka na gari, ila aliyekufa ni mke wake, bima ikamlipa, akaoa mke mwingine. Imeenda imeenda akaanguka tena na gari, bima ikamlipa. Lakini watu wakajiuliza
Bima maisha sasa.
miaka mbona bwana ajali zote
Anapona yeye anakufa wife.
ikabidi kitengenezwe kikosi kazi kufuatilia zote mbili.
Kipitie upya. Ajali zote mbili.
Kaonekana yule bwana anaziweka free kwenye mteremko afu yeye ana drop.
Ana dive. Baadaye aenda na wapi mbele?
Sijui kama unanielewa.
Analia sana.
Watu wakakamata yule bwana, wakatia kula, wakapukutisha hela zao zote za bima.
Karudisha hela za watu, wakachukua hela zao.
Usitetee uone. Alafu kachukua kesi ya mauaji.
Wewe una stage. Una stage wewe vitu hivi.
Umenifahamu? Kwa hiyo mimi kwanza itengeneze hicho kikosi cha kuchunguza ili jambo la utekaji lililomtokea dada yetu. Tena kitokee huko huko international. Kije kilichunguze. Alafu kije kumchunguza huyo alosema sijui nini staili. Viunganishe dots. Vituambie kweli Kwa sababu mimi baba kaja na swali, mama kanipa jibu ili niulize swali mpaka
Kweli, kwa sababu cha pili vile vile Musa, hili jambo linatokea nchini kwa watu. Yeye sasa yeye anamtuhumu nani? Anasifia Kenya.
kwamba wameshindwa kuzuia kulinda mipaka yao mpaka
Yaani anasifia kwamba Kenya kuna usalama na kila kitu. Kwa hiyo nataka kueleza mantiki gani? Kenya kama Kenya hawawezi kukubali katika hali ya kawaida. Lazima walitazame kwa jicho la tatu, kwa sababu hili inaweza likaleta mashaka. Kwa sababu sitaki, mimi naamini sasa hivi kwanza kuna harakati zinaendelea sasa ambazo ni za kinani, za ki tunasema nini, za kiprotokali. Lazima ziendelee. Sisi tuna balozi, unajua tuna balozi, tuna sisi kumradhi, tuna naibu wawili. Kuna mmoja anashughulika masuala ya Afrika Mashariki, mambo ya nchi za nje. Kwa lazima ataingilia hili. Tupate majibu kwa wenzetu wa Kenya. Nini kimetokea? Kwa sababu hapa moja kwa moja yeye amenyoshea kidole huku kwetu sisi. Yaani moja kwa moja kwa kauli zake. Kwa hiyo ina maana sisi tunaweza tukafanya uharamia
ndani ya Kenya,
ndani ya Kenya. Ina maana Kenya, ina maana wako wiki kiasi gani mpaka watu wataondoka huko na wanapotoka waje kufanya uharamia. Ambayo maana ni uharamia ule. Unavunja sheria halali kabisa za Kenya. Hilo la kwanza hilo. Lakini la pili, lazima tu ieleweke. Wao wenyewe Kenya wajiridhishe nini kimetokea.
na hawajasema lolote mpaka sasa hivi
Nini kimetokea? Nini kimetokea? Maka hawajasema chochote mpaka sasa hivi. Nini kimetokea? Exactly nini kimetokea? Ili nini? Yaani lazima, kwa sababu ukiangalia tangia imetokea seke seke hilo mpaka jana anakuja kuzungumza hapa katikati, yani katika hali ya kawaida ulitarajia huyo mtu angeshakuwa na mahojiano na vyombo
vya polisi vya usalama.
kawaida kabisa. Yani baada ya tukio, katika baada ya tukio tu immediately lazima ukae na wazee muda wa kutosha. Lakini wazee kama hawaonekani kwenye picha.
Yaani tumsikie mkuu wa polisi wa eneo husika.
Yani hakuna.
Ina maana walipotekwa kwenda kuripoti polisi.
Yani mitandao, habari imeingia mitandaoni na imerudia mitandaoni.
Basi. Mtandaoni.
Jeshi la polisi la eneo hilo limesemaje?
Yani polisi Kenya lazima watoke waseme vizuri. Sije kawana wenyewe kaweka kwenye position ngumu. Si umeelewa eh?
Ndio.
Kuna mengi. Yani kwanza sije kaweka kabisa.
Ika kabisa.
Wajiridhishe wahusiki na wajue je kama kuna wahusika kama ni wageni kweli nini ikijulikane.
Au hawana kada maalum yao?
Isije karibu diplomasia kati ya hizi nchi mbili.
Ndio logic yake kwamba hii tayari inaweza kachafua hali hiyo kwamba bana vipi tena
Yes. Yeah.
Watu wenu wanakuja kufanya
Inakuwaje?
unakuja fanya nini wahalifu hapa kwetu?
uhalifu
Vipi? Ni kweli.
Kwa sababu alafu yeye akafanya makusudi pale kusifia Kenya kabisa, kawatoa, yani kawasafisha Kenya kwamba ni iko
kwa nini?
Kama nyinyi hamuhusiki.
salama, uhakika, na imekaa miaka 4 hapo hakuna chochote kibaya kibaya kutokea zaidi ya mara moja, watu wakuja kuulizia na akaambia watu sio wabaya na hawajaonekana tena na vitu kama hivyo.
Miaka 4 mna kilichotokea Kenya.
Yani anasema yani yeye katika kuwasafisha yani. Yani kwanza akahakikisha yani ile Kenya na polisi Kenya na mamlaka Kenya, yani Kenya kawapiga brush, kawatoa kabisa.
Polisi ya kutosha.
Kurasa za magazeti.